Katika safari yake, Shirika la Mawasiliano Tanzania, yani TTCL, limepitia milima na mabonde mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa na mafunzo na uzoefu mwingi. Mafunzo na uzoefu huo umegawanyika kwenye makundi mawili. Yako ambayo yamekuwa na matokeo hasi na yapo ambayo yamekuwa na matokeo chanya kwa shirika letu. Baadhi ya mafunzo na uzoefu hasi ni pamoja na changamoto zinazotokana na historia, yani legacy issues. Kwa mfano, wakati wa ukaguzi wa mwaka 2017-18 ilionekana kuna tofauti kubwa kati ya hesabu zinazoonekana kwenye mfumo wa Ankara, yani billing system, na mfumo wa mahesabu, yani accounting system. Tatizo hili lilionekana kuwa lilianza kwenye taarifa za hesabu kuanzia mwaka 2009, miaka mingi kabla ya serikali kurudishiwa umiliki wa kampuni ya simu Tanzania. Kwa hiyo tatizo la mahesabu ya TTCL lilianza wakati tukiwa na mbia nyuma kabisa 2009 kule, kabla serikali haijalichukua shirika. Ukaguzi ukafanyika mwaka 2017-18, yakagundulika haya mahesabu. Hoja ya madeni yasiyo na vielelezo ilianza katika ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2017-18 ikiwa na hoja yenye jumla ya shilingi bilioni 91.43 kama madeni yasiyo na vielelezo, yani lack of supporting documents. Unakuta ni madeni lakini supporting documents zake zina utata. Ilianza toka 2017. Katika mwaka wa fedha 2021-22 hoja ya ukaguzi ilielekezwa katika kipengele cha madeni yasiyo na vielelezo na yasiyoweza kukusanywa yakiwa na shilingi bilioni 7.5, ambayo ndio hii ripoti ya juzi. Unsupported and uncollectible group receivable accounts amounted to Tanzanian shilling 7.51 billion. Katika mwaka huu wa ukaguzi, bodi na management waliweza kufanyia kazi na kubaini wateja wanaodaiwa. Walibainika wateja wanaodaiwa jumla ya shilingi bilioni 5.7, na hivyo kupunguza hoja hiyo kutoka bilioni 7.51 kwenda bilioni 1.8. Hata hivyo, madeni hayo yote yalibainika kuwa ni ya kipindi cha kuanzia mwaka 2009 au kabla ya hapo, na itakuwa vigumu sana kuweza kuyakusanya madeni hayo kutokana na kutokuwa na vielelezo kamili toka wakati huo tukiwa na wabia. Na moja ya sababu ya kuvunja ubia ilikuwa ni tatizo la haya mahesabu. Ndio serikali ikachukua uamuzi wa kuvunja ubia, kulirudisha shirika na kuanza kulikarabati. Tumelitoa ICU, hapa lilipo lina uwezo wa kufanya kazi. Kuanzia hivyo basi shirika limependekeza kuwa madeni hayo ambayo ni 1.8 yafutwe, na hatua za kufuta tulishampelekea msajili wa hazina. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumetoka huko tulikotoka, tumeyahakiki mpaka tulipofikia na tukajiridhisha yaliyobaki hayakusanyiki kwa sababu ya matatizo yake, na ndio zile nilikuwa nasema legacy issues. Tukashughulika nalo, tumempelekea msajili wa hazina, wanaendelea na utaratibu. Kuanzia mwaka wa fedha 2020-21 kihasibu fedha hizo zilishatolewa kwenye vitabu vya shirika. Hivyo kufutwa kwake hakutakuwa na athari kwenye vitabu vya shirika, ndio maana tumepeleka ikafutwe. Bodi kwa mwaka wa fedha 2021-22 iliomba serikali kufuta madeni hayo ili kukamilisha usafishwaji wa vitabu vya shirika. Na nataka kusema kama hatua hizi zisingechukuliwa, Rais, serikali ya awamu ya sita na bunge wasingeliamini shirika. Lakini kwa sababu zimechukuliwa hatua nzuri za kusafisha vitabu vya shirika, haya masalia machache yaliyobaki Ni masalia ya kihistoria, na nashukuru bodi na management kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuhakikisha vitabu vyetu vinakuwa visafi.